Haleluya. Nataka kulitangazia kanisa na watu wote ambao wametusikiliza juu ya yale ambayo Mungu alinipa juu ya kufundisha juu ya mizimu. Kuna watu wengi hawajafunguliwa juu ya mizimu. Mizimu ni roho zenye halali ambazo zimeabudiwa tangu kizazi wewe hujazaliwa, na ndio maana zimekwamisha njia za watu wengi sana, na hasa zinakuwa na kisasi sana kwa wale watu ambao ni wacha Mungu. Zina kisasi sana hasa kwa wale wacha Mungu. Ndio maana wacha Mungu wengi unaweza kaona wamerudishwa nyuma duniani, lakini walikuwa makanisani, walikuwa wanamtumikia Mungu. Wengi wao ukiwachukulia historia unawakuta wako duniani, wameshaacha kumwabudu Mungu. Nini sababu yake? Si kwa sababu walimchukia Mungu, walikutana na vitu vigumu, wakarudi nyuma, wakasarenda, wakaona haitawezekana tena kumcha Mungu. Na huko wanaporudi duniani wanaona kama kuna unafuu, lakini ndio wanafungwa zaidi. Kwa hiyo sababu yake nini? Ni mizimu ina kisasi. Mizimu inaletaga kisasi. Kwa hiyo Mungu alitufundisha, na wale ambao wanatufuatilia kwenye klipu zetu, ukiandika Bishop Sumbe, ukaandika mizimu, kuna mizimu part 1, part 2, part 3 na mengine yote, na maelekezo namna ya kujitenga na mizimu. Usiangalie jinsi ya kujitenga na mizimu, angalia kwanza Mungu anafundisha nini juu ya mizimu. Mizimu ina kazi gani? Mizimu imetoka wapi? Kwa nini mizimu? Ukielewa na kurudia, ndipo uje utafute kitu kinachoitwa jinsi ya kujitenga na mizimu, ndipo utakuwa unaelewa. Vinginevyo Mungu hapokeagi hongo kibinadamu. Watu wengi wametoaga sadaka zao wanaojisikia ama akiba yao, wakajikuta mizimu haiondoki. Kwa nini? Biblia inasema wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Inapofika swala la Mungu akutenge na mizimu, maana yake mizimu ina madhabahu, ina halali. Wengine walizaliwa kwa sababu mama alikwenda kuchukua dawa kwa waganga, wengine walisindikwa miji yao, wengine waliwaoa wazazi wetu walipokuwa vijana, nao walipambana na maisha. Yamkini alienda kwa mganga ili ampate mchumba, maana naye alikuwa mama yangu mama yako, naye alikuwa anapendwa na watu wengine. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ili boma lako likae, wanasema kuna wachawi. Watu walitembea huku na kule, lakini hawasemagi. Lakini mizimu inapataka nafasi ya kuja kuleta kisasi. Sasa Mungu aliniambia kwamba siku za kujitenga ni awamu mbili. Awamu ya kwanza kwa wale ambao wamesikiliza kama nilivyosema nyuma, itakuwa ni tarehe 25. Tarehe 25 ambayo ni Jumapili ijayo. Kwa hiyo ni siku ya kujitenga. Baada ya ibada hapa kutakuwa na saa ya kujitenga na mizimu kwa wale ambao wamemsikiliza Mungu na Mungu amesema nao na wamebeba ile sadaka. Kujitenga na mizimu sio kitu easy, sio kitu kirahisi unavyofikiri. Ni kitu kinahitaji kwanza toba. Kuna utaratibu, ndio maana nikasema nenda ukasikilize. Kunahitaji toba. Toba ni kulia mbele za Mungu kwamba tulitenda dhambi, hata kama waliotenda hayo hawapo duniani, wako makaburini. Lakini Mungu anaangalia kizazi kwenda nini? Kizazi. Na shetani naye ameshikilia hatua ya kizazi kwenda wapi? Kwenda kizazi. Kwa hiyo kuna taratibu zake. Na kwa sababu hiyo, baada ya toba ndipo unakuta Mungu anasema na roho ya yule mtu aliyejutia namna ya kutoka. Na wengine hawapewi sadaka kwa sababu wazazi wao walikuwa waganga, walikuwa wachawi, waliua watu, walimwaga damu. Hata kama hawakuonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini wanaweza kumwaga damu kwa njia ya ushirikina. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kutumiwa majini, watu wanauawa mahali popote, inatokea ajali, inatokea nini, lakini ni mtu mmoja amekwenda kumtoa mtu mwingine kafara kwa njia ya waganga, akaenda kulipa gharama kubwa, kuzimu ikatuma majini kwenda kuua mtu, na baadaye kumuua mtu inatoweza kutokea ajali, inaweza kutokea mtu akachoma mke wake kisu, akachoma mtoto wake akamuua, ikatokea kitu kile akafa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anajua na shetani anajua kwamba mtu fulani amekasirika, ameenda kumtoa mwenzake kafara, na Mungu anajua fulani ametoa kafara. Wewe ukiwa na uzao, wewe uliotoa kafara wenzako, kizazi chako kinaingia kwenye laana. Unaweza usiione saa hiyo, kadri unavyokwenda utaiona laana inavyofanya kazi. Laana kazi yake kubwa ni kuleta vizuizi na kudhalilisha wanadamu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, awamu ya kwanza watatengwa tarehe 25 Jumapili ijayo. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi huu wa 8 ambayo Jumapili ijayo, Kundi la kwanza watatengwa na mizimu, wale ambao wamemsikiliza Mungu na wale ambao wamemaanisha Mungu aseme nao. Lakini wale ambao mnarahisisha maisha, sio ya kwangu, maisha ni ya kwako. Gharama, unaweza ukala gharama wewe sasa ukaja kufurahia na kizazi chako na vitukuu vyako na vilembwe wako. Ukakataa kula gharama ya sasa kumsikiliza Mungu, majuto ni mjukuu. Na awamu ya pili itakuwa Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 9. Tarehe 15 mwezi wa ngapi? Kutoka hapo tutakuwa tumefunga, tunangojea tena kama Mungu atatupa neema au na nafasi. Kwa hiyo kila nafasi Mungu anaitoa unapaswa kuzingatia sana. Sema amina. Tunapaswa kufanya nini watu wa Mungu? Maana ni kwa faida yetu. Tusipozingatia ni kwa hasara yetu.